Kutoka jijini Kiev huko Ukraine, kuna taarifa zinasema serikali ya nchi hiyo imeruhusu matumizi ya cryptocurrency ili kuweza kuokoa uchumi unaoelekea kuzorota wa nchi hiyo. Taarifa zaidi zinasema Rais wa nchi ya Ukraine Mheshimiwa Volodymyr Oleksandrovich Zelensky ameruhusu matumizi ya cryptocurrency baada ya benki za nchi ya Ukraine kushindwa kufanya kazi vizuri kutokana na mzozo wa kivita unaoendelea nchini humo. Waziri wa maendeleo ya kidijitali amesema kwamba cryptocurrency zitatumika kihalali, ambapo benki zitaruhusu akaunti za kampuni za cryptocurrency kufanya kazi pamoja nao. Mgogoro wa nchi ya Urusi na Ukraine umezorotesha benki nyingi nchini humo, na matumizi ya cryptocurrency yameonekana kuwa ni moja ya suluhu ya matatizo hayo. Kwa takribani wiki 2 sasa kumekuwa kuna vita kali inayoendelea nchini Ukraine baada ya majeshi hasimu kutoka nchini Urusi kuivamia nchi hiyo na kuanzisha vita vikali ambavyo vimeweza kuleta matatizo makubwa na kusababisha vifo na majeruhi wengi katika nchi hiyo. Lakini pia askari wengi wa jeshi la Urusi zaidi ya 7,000 wameweza kupoteza maisha hadi hivi sasa. Uharibifu wa mali na kuzorota kwa huduma mbalimbali za kijamii yamekuwa ni matokeo pia ya vita hiyo inayoendelea mpaka hivi sasa. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata habari zetu kemkem. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.